Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro Mohamed Utali ametoa wito kwa mashirika ya kidini, vyama vya siasa na wafanyabiashara kuona umuhimu wa kusaidia jamii ya watu wenye ulemavu kwa kuwapatia nyenzo mbalimbali ikiwemo usafiri. Akizungumza wakati wa kukabidhi baiskeli ya magurudumu matatu kwa Mariam Malanjinza, mkazi wa mji mdogo wa Dakawa, Utali amesema kuwa ni jambo la faraja kuona jamii inaunga mkono juhudi za serikali za kusaidia nyenzo kwa ajili ya watu wenye ulemavu.
Lakini bado tunao watu wengi wenye matatizo kama ya Mariam. Kwa hiyo tunahitajika kuhakikisha kwamba watu wote kwanza wanajulikana, na wakishajulikana basi tuwaunganishe na jamii na sisi wenyewe tushiriki katika jambo hilo. Lakini nichukue fursa hii kumshukuru ndugu yetu Juma Mtanda. Huyu bwana ni mwandishi wa habari. Ingetosha tu kuwa anaandika habari na kuzitoa katika vyombo vya habari. Lakini yeye ameona kwamba asifanye kazi hiyo tu, bali awe anaziona habari na anajishughulisha sasa na habari za watu wenye ulemavu na kutafuta ufumbuzi wa matatizo yao. Nitoe wito kwa jamii yote, watu binafsi, wafanyabiashara, mashirika ya kidini, vyama vya siasa, tuone umuhimu wa kuwasaidia watu wenye matatizo, hususan watu wenye ulemavu. Tuwasaidie kwa kuwapatia nyenzo zitakazowasaidia kufanya shughuli zao.
Mwakilishi wa Shivi Pharmaceutical Limited Morogoro, mfamasia Hassan Abubakari, amesema kuwa jamii zinaweza kuungana kwa ngazi ya mtaa hadi kijiji na kuwasaidia watu wenye ulemavu.
Mkabidhi Bi Mariam basikeli yake ambayo itamsaidia kwa shughuli zake. Kwa ufupi, sisi kampuni ya Shiv tunahusika mara kwa mara kutoa misaada hii ya walemavu. Kihistoria, kampuni hii imeshawahi kushirikiana na Bwana Juma Mtanda mwezi wa 5 tarehe 29 2018, Ezra Mwambasi miaka 12 shule ya Lufulu Kilombero amepatiwa basikeli. Na tarehe 16 mwezi wa 7 mwezi huu mwaka huu 2018, Neema Lipala ana miaka 11 ameanza shule baada ya kupata basikeli. Siku zote alikuwa amekaa nyumbani, kila akiandikishwa shule anashindwa kwenda.
Kwa upande wake, afisa ustawi wa jamii wilaya ya Mvomero Pelisi Lumambo akaeleza namna walivyopata faraja.
Mariam ni mlemavu wa miguu na amekuwa akienda kuomba sehemu mbalimbali huko mjini na hata hapa Dakawa. Wakati huko katika mihangaiko yake mjini akakutana na huyu mwandishi wa habari ndugu Juma Mtanda, lakini pia na mkurugenzi wa kampuni ya Shiv Pharmaceutical Company. Akaeleza shida yake kwamba anahitaji baisikeli na kwa ajili ya kumsaidia mwenzetu hii baisikeli itamsaidia katika shughuli zake mbalimbali.
Mtoto wa kwanza wa Mariam Malanjinza, Halima Ali, amesema mama yake amekuwa akipata shida kubwa ya kutambaa chini
Kwa muda mrefu, kwa sababu anapata shida sana. Yaani anapotembea utakuta sometime huko mafuta anachubuka, siku zingine anashindwa kufanya kazi zake. Na kazi yake ni kutembea tu kuomba misaada kwenye misikiti, kwenye makanisa ili apate kula na watoto zake. Kwa chombo kama hichi mlichompatia, kwa kweli tunashukuru hata sisi pia, kwa sababu anapata tabu sana. Tunashukuru kwa msaada wenu jamani.
Inaweza kumsaidia labda kwenye maeneo gani kwa sasa hivi?
Yaani maeneo yake ya shughuli mbalimbali, sababu anaendaga sijui kutafuta nani huko kuokoteza mipunga, huko anakuita maprotini, anaburuzika kwa miguu kama hana hela ya nauli. Kwa hiyo anaweza akishazoea anaweza akajitahidi kidogo akatembea nayo mpaka kwa maprotini, akatafuta riziki akala na watoto, kwa sababu ni mbali mno.